Kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title isemayo "Chukua sura ya Kristo kwenye mwili wako, wala usichukue sura ya Adamu." Moja kati ya swala ambalo tunakutana nalo mara nyingi mitahani huko, kuna wanadamu ambao wanasema ya kwamba sisi kama tunakufa ni kwa ajili ya Adam, na kama tunatenda dhambi hadi leo ni kwa ajili ya Adam ama wanadamu walioanza. Ni kweli unachokizungumza, na tulihesabiwa dhambi kwa ajili ya Adam, lakini hatutendi dhambi kwa ajili ya Adam. Tunatenda dhambi kwa sababu ni kama tunataka kuitenda hiyo dhambi. Sasa tumezungumza kitu kimoja hapa kwenye kitabu cha Warumi. Warumi sura yake ni ya 5 mstari wa 12. Warumi 5:12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Na Luka 18 hadi 19 anasema, basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote wakahesabiwa haki wenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja wameingizwa katika hali ya wenye haki. Hapa ninachotaka kuzungumza, kizazi chetu tulifaa tuchague wapi kwa kuelekea na nini tunachotakiwa kufanya, wala sio kusema haya ndiyo maisha tuliyotakiwa kuyaishi kwa sababu Adamu alifanya. Kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba Waingereza wanasema the world is full with good people and if you cannot find one, be the one, kwamba dunia imejaa na watu wazuri ama watu wema, na kama huwezi ukamwona mmoja, basi wewe uwe mmoja. Ili nataka kutufundisha nini? Ili mradi tu unajua wema ndo ulitakiwa utende duniani, haijalishi utayaona mabaya mangapi yanaendelea, wewe taka kutenda ulichotakiwa kukitenda, ambayo ni haki na wema. Hatujaishia tu hapo, Biblia imeenda mbali ya kwamba kama kwa tendo moja baya watu wote walihesabiwa dhambi, vivyo hivyo kwa tendo moja jema watu wote wakahesabiwa kuwa na uzima ama wenye haki. Ninachotaka kusema hapa ni nini? Nataka nikwambia kwamba unaweza ukafika mahali unakuta mambo yameharibika, lakini kwa jitihada zako waweza ukayabadilisha mambo. Ninachotaka hapo kuongea ni nini? Hebu usichukulie hiki kitu kama big deal. Hivi hujawahi kufika mahali ukakuta mambo yamekwama na ukaja ukayakwamua wewe? Hivyo hivyo ndivyo Biblia ilivyotuambia. Basi kama unaona watu wote wanatenda ubaya, kwa nini wewe usiwe miongoni mwa watu kutenda wema, ili wakikuuliza uwafundishe sasa huo wema? Shida walimwengu leo tunaigaiga chochote ambacho kinachojitokeza mbele yetu, na tunaona hayo ndiyo maisha ambayo tulitakiwa kuyaishi. Lakini hapana, mtu wa Mungu, hapana. Maisha tuliyotakiwa kuishi ni maisha ambayo tulitakiwa kutenda haki, Ili tuwaoneshe watu ya kwamba ni kweli Adamu alikosa, ni kweli dhambi iliingia, lakini bado kulikuja neema ambayo imeandikwa kwenye Wakorintho wa kwanza 15:45 hadi 49. Anasema hivi, Wakorintho wa kwanza 15:45 hadi 49, anasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu alikuwa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baada huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi na ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo; kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Ndugu, hajalishi tumeiga dhambi kutoka kwa Adamu, hajalishi tumeiga dhambi kutoka wapi. Biblia hapa imetuambia kwa habari ya maadamu wawili. Yesu Kristo ndo Adamu wa pili ambaye yeye amekuja ili tuwe na uzima. Amekuja kuiondoa dhambi ambayo Adamu aliyoitenda. Maana dhambi iliingia kwa njia ya mti. Yesu akaja akateswa kwa mti. Alikuja kuondoa hilo teso ili sisi tupate kuishi sawasawa alivyoishi yeye. Sasa haya maisha mengine ambayo tunajitilia uzembe, hatutaki kufuata jitihada na taratibu ambazo zaweza kutufanya kuirudia asili yetu. Nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie sura ya mwanadamu sio hii tunayoishi. Ngoja hapa nikuonyeshe kitu kimoja kwenye Mwanzo 1:61 hapa. Anasema kwamba Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Mwanadamu aliumbwa siku ya sita. Alipoumbwa huyo, Mungu akaja akaweka conclusion. Akaja akaweka conclusion pale, akasema ya kwamba vyote nilivyoviumba ni vyema. Uliumbwa ukiwa mwema, mtu wa Mungu. Yaani chochote ambacho unaona kwamba sio chema unachokifanya ni mbegu ya shetani. Shetani ndo alipanda hilo ndani yako ili usiishi sawa sawa na kusudi la Mungu. Lakini wewe kiukweli tu sura yako sio hiyo, hakufaa kuwa hivyo. Ulichofaa kuiga wewe ni sura ya Kristo. Sura ya Kristo ni kweli, kwa malezi mabaya ambayo pengine labda tulilelewalelewa, sio rahisi kujua wewe ni nani ama ulitakiwa kuishije, kwa sababu walezi wenyewe ndio hivyo, maisha hayaeleweki. Lakini kwa sasa sura ambayo tunafaa tuige watu wa Mungu ni sura ya utakatifu. Kwenye Petro kwanza anasema ya kwamba nanyi mtakuwa watakatifu kwa kuwa yeye aliyewaumba ni mtakatifu. Petro kwanza ni 1:15-16. Kutakuta tulitakiwa kuwa watakatifu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nitaka nikwambia, chukua sura ya Yesu Kristo, usichukue sura ya Adam. Ndio maana Paulo anasema katika mwili wangu nimezichukua chapa za Kristo, ili watu wakinitizama wapate kumwona Kristo ndani yangu. Ndugu, tembea tembea mahali umthibitishe Kristo. Tuzivae hizo alama, tuzichukue kwenye miili yetu na kwenye maisha yetu. Achana na, unajua kuna watu wengine ambao wanaonekana mahali, yanaonekana tu huyo kama ni Mkristo basi. Unajua kuna vitu ambavyo unazingiziwa na unazingizika kwa sababu unafanana navyo. Yaani kwa kweli nakumbuka zamani hadi mama yangu alikuwa ananiita, wewe unavuta bangi wewe. Kwa nini? Jebedesha suruali iko chini ya makalio, nywele ndio nimeshaziweka, utafikiri kwa lazima. Hata mdogo wangu anapotembea tu, mama, vuta bangi wewe. Kwa nini? Ndiyo maisha anayoyaishi, ndivyo anavyofanana. Nataka niseme nini hapa? Utakachokiishi, utakachokifanana, huyo ndio wewe. Sasa wewe hukutakiwa kufanana hivyo jinsi ulivyo, ulitakiwa kumfanana Kristo, yaani utende wema, uishi maisha ambayo watu wakikutizama waite ule pale ni Mkristo.
Nataka ujue kwamba wanafunzi kabisa mwanzo wa kuitwa Wakristo ni huko Antiokia. Walivyokwenda kule kufanya kazi wakaitwa Wakristo. Wakristo ni uwingi wa Kristo, kama ulimwengu wa ulimwengu wa Kristo wale, ule aliitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo wale wakaitwa Wakristo kwa sababu wote walimfanana Kristo kwa maisha na mwenendo wao. Sisi nasi basi tuichukue hiyo sura. Hawa ndio ambao walichukua sura, hawa wanafunzi walichukua sura ya Kristo, ikawa wakifika mahali, wakifika wanaonekana hawa walikuwa na Kristo. Kuona mimi na wewe tuchukue hiyo sura ya Kristo hiyo. Tukifika hata kwenye sherehe wanasema huyu ni kama ameokoka huyo. Tukifika popote pale tutakapofika, tuonekane kwamba tunamfanana Kristo. Unajua kibaya zaidi hadi leo kuna watu ambao ukiwakuta hadi kanisani bado sio rahisi kuwajua kwamba wameokoka. Yaani nenda kanisani Jumapili, siku ya kwenda kumwabudu Mungu, nenda kanisani, utawakuta watu wengine wanavyovaa na walivyo tu, utasema huyu naye pia ni Mkristo, ndio umemkuta kanisani. Sasa niambie, umekosa kumtambua mtu kwamba ameokoka ili hali yupo kanisani? Ukimkuta kilabuni utamtambua kweli? Jibu nakataa. Nataka nishauri nini? Nataka nishauri ya kwamba hebu tuichukue sura ya Kristo kwenye mili na maisha yetu, ili popote lolote tutakalolitenda ama kulinena liweze kumwakilisha Kristo, sababu Mungu halisi anadhihirishwa kupitia miili na maisha yetu. Kristo asimame nawe. Amen.